Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo ni moto. Usahau kusubscribe Vumbua TV. Wanasema sasa kumekucha, sasa kumekucha, kama ule wimbo maarufu wa marehemu Mzee Komba aliyokuwa anasema sasa kumekucha, sasa kumekucha, sasa kumekucha Dodoma. Kama unakumbuka nyimbo maarufu sana ziliwahi kuhiti katika anga la siasa za Tanzania. Sasa hiyo tunaugeuza upande wa pili kwamba sasa kumekucha, sasa kumekucha ligi kuu. Naam, yani hiyo tunazungumzia kwamba sasa kumekucha ligi kuu Tanzania bara, muda si mrefu pazia linafunguliwa, kwani wanasema takriban mwezi mmoja unaokuja mambo yanaweza kawa mambo ni moto, mambo ni liquid, mambo ni fire, mambo ni fire, mambo ni fire, yani moto zaidi ya moto, kwani baada ya kuonekana kabisa kwamba timu zetu zimeshajikiti katika usajili na zimeshachukua majembe ya maana hasa kutoka nje ya nchi. Wanakwambia majembe hayo yameanza kuwasili mmoja baada ya mwingine, na hii sasa tumepiga kambi katika mitaa ya Jangwani na kuona kabisa kwamba yule mchezaji maarufu wa Zesco United ambaye kiukweli ni mfungaji ambaye hana mpinzani na Yanga imelamba dume, tunazungumzia MAYBIN Kalengo, wanasema ametua jana mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 majira ya saa 3 usiku na ndege yetu maarufu tunazungumzia Bombardier. Naam, MAYBIN Kalengo atua na Bombardier viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani uwanja wetu ule mkubwa wa airport ya Dar Terminal 3 ambao kiukweli unavutia, na ye mwenyewe MAYBIN Kalengo amezungumza kuhusu safari yake, anasema kutoka Zambia mpaka Tanzania sio mbali sana, lakini ana